Kama anavyotaka yeye. Kuna kipindi anaruhusu unapigwa kweli kweli ili kusudi ukate tamaa. Kuna kipindi unaweza ukazomewa kweli kweli na watu. Kuna kipindi unaweza ukawa na wafanyakazi wenzio wote wakakukataa. Hawakukatai wewe, wanakataa yale maono yaliyokuwa ndani yako, wanaona ni makubwa yamewazidi, wanashangaa, wanasema huyu ni mtu wa namna gani? Angalia Yusufu. Babake mwenyewe na mamake hawakujua kwamba ana nini. Mama mwenyewe aliyemzaa wakawa kitovu kimoja, mama na mtoto. Anachokula mama ndio anachokula mtoto. Lakini amezaliwa, mama yake Yusufu hatumsikia akitamka neno lolote. Alinyamaza kimya, akaona nimezaa mimi, nasemaje sasa? Baba akawa anainuka, ndugu zake wanaenda kumwambia, baba, mwanao huyu sio mtu mzuri, anatuletea ndoto, anatuletea maono, anatuletea nini, huyu sio mtu wa kawaida. Wakawa wanataka kupingana na Yusufu, mpaka wakaenda wakamuuza utumwani, mpaka kaenda kateseka, kapata shida, kapata tabu. Kilichokuwa kinamletea tabu watu hawamuelewi, ni maono. Na ndio maana wewe saa nyingine unakaa na watu hawakuelewi, wanakutukana, wanakudharau, wanakukebei, wanakuona sio mtu. Ni kwa sababu ya yale maono yaliyowekwa ndani yako. Hakuna anayejua Mungu kaweka nini ndani yako. Leo nataka Bwana akufungue leo juu ya maono yako, akufungue leo ujitambue wewe ni nani, akufungue wewe leo ni nani. Usiwaangalie wanadamu, angalia kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu liingie ndani yako la maono leo. Kusudi la Mungu liingie ndani yako la maono leo. Kusudi la Mungu liingie ndani yako la maono leo. Una kitu cha tofauti kabisa. Dunia nzima hakuna wa kufananisha, hakuna wa kulinganisha. Leo maono yako yatimie. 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 Leo maono yako, haimaanishi unakutana na magumu mangapi, haimaanishi una maumivu mangapi, haimaanishi unapita kwenye mitego mingapi, lakini leo maono yako yatimia leo. Wengine tuliletwa hapa machela, tumebebwa, hatukujua kusudi la Mungu. Yawezekana unafika mahali ueleweki, unaonekana kituko. Na yule mtu anayepita kwenye vituko ana jambo kubwa, sasa halienei mle ndani, linafurukuta. Mnaweza mkawa mnalaumu, mnaweza mkasema maneno mabaya, mnaweza mkasema nini, lakini kumbe lipo kusudi. Mungu ni fundi. Sema Mungu ni fundi. Wasiotaka kusudi la Mungu litimie hawasemi. Sema Mungu ni fundi. Mpigie makofi mikono yako yanatengeneza ufundi wako sasa. Mimi nadhani waliokuwepo Ijumaa hawapigi hivi makofi kwa sababu hawajajua. Anakushinda Yubali. Yubali yeye alikuwa anaimba, anapiga kinanda, anapiga na zeze kwa wakati mmoja, anapiga na kinubi, anapiga na nini kwa wakati mmoja. Yubali. Mwanadamu kama wewe. Jambo la tatu. Watu wengi hawaelewi kanuni ya umuhimu wa maono yao. Hawaelewi kanuni ya umuhimu wa maono yao. Wanajiona kama ni watu ambao wameletwa kama mzigo au kwa ajili ya kuja kuteseka duniani. Hapana. Kila jambo lina wakati wake na majira yake. Kazi ya Mungu haina umri. Usifanye tu vitu ambavyo haviambatani na huduma yako ambayo Bwana ameweka ndani yako. Wengine hapa nimesema ni wainjilisti, wengine ni walimu, wengine ni mitume. Haimaanishi una miaka mingapi. Uzuri wa Mungu, unajua kusoma, hujui kusoma, unajua nini, yeye anasimama kwenye zamu yake. Jua uwezo wako wa kukamilisha na kuelewa uwezo ulionao. Una uwezo mkubwa sana ndani yako. Katika maono yako binafsi ya kiutumishi, weka mipango hata ya miaka ijayo. Kuna mtu mmoja akaniambia, sasa nina miaka 70 na miaka 80 na miaka 90. Nawekeje mipango yangu wakati karibu nataka kufa? Nikamwambia kama unaomba kufa utakufa. Lakini yeye hataki ufe na maono. Anataka yale maono uache hata kwa watu wengine, uambukizo, waamini. Sio lazima maono uweze ukampa mtu, bwana mimi na maono haya. Na ndio maana mara nyingine tunatumia nini? Tunatumia kwamba tunachukua maono haya, tunawaambia kwamba ngoja nikufundishe. Nikufundishe kwanza umeshatembea mnaitaga vinini vile? Unavyoenda kujifunza kule, sijui unatoa 10,000 vinini? Jasiriamali, ushatembea ujasiriamali ngapi? Hata 300,000 umeshamaliza mpaka 5. Umefanikiwa nini? Umefanikiwa nini? Nataka nikwambie una maono yako binafsi ambayo umepewa na Mungu.
Sikwambii usiende shule, lakini katika maono yale ya kwenda huko ujasiriamali, mara umesikia huku, mara umesikia huku, wale wanakuza maono yao. Tengeneza imani katika maono yako. Kichwa cha habari. Tengeneza imani katika maono yako. Tengeneza imani katika maono yako. Waibrania 11. Anasema mstari wa kwanza, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yaani haya maono ni mambo ambayo hayaonekani kwa macho. Wengi tunaona macho haya mwili tunaona, lakini hatuoni maono. Kuona ni uwezo wa kuona vitu vilivyopo, lakini maono kuona vitu vitakavyokuwa hai. Mimi sasa hivi nakuona wewe, lakini maono yanaona vitu vilivyokuwa hai ndani yangu na ndani yako. Ndio inahitaji kuwa na imani. Imani ni maono ya moyo, yako ndani ya moyo wako. Hayo maono ndio imani. Fahamu hatua za mchakato au maono ili kutimiza maono yako. Hata Mungu hawezi kuonyesha kusudi lako na maono yako. Anataka wewe mwenyewe utumie akili yako. Yapo ameyaweka, lakini anataka juhudi zako. Kwa mfano, nikikaa tu toka asubuhi mpaka jioni, nimekaa tu, sifanyi shughuli yoyote, sijishughulishi na kitu chochote, siwazi kitu chochote, sitafakari kitu chochote, maono yatakujeje? Maono yatakujeje? Hayawezi kuja. Ni lazima niwe na focus kwamba nataka kitu fulani, kitu fulani nakitamani, ngoja niende kajaribishe kitu fulani. Au mawazo yako yanakusukuma kwamba fanya kitu fulani, fanya kitu fulani, fanya kitu fulani, ndipo unaweza kutimiza maono. Na mara nyingine tutengeneze tabia zetu ziendane na maono. Tabia zetu ziendane na maono, na tuwe tayari kuwajibika juu ya maono yetu. Maono yanatufanya Mungu atuonyeshe njia tunakopita, sio kukimbia maono. Maono yanatulinda ili kusudi tusiweze kufanya kitu ambacho hakiendani na maono hayo. Yanatulinda. Anza kuonyesha ushawishi kwa upendo wa maono yako. Anza kuonyesha ushawishi kwa upendo wa maono yako. Kumbe maono yanapenda kupendwa, maono yanapenda ushawishi. Halafu maono yanawaamsha watu wote wanaotaka kukusaidia na wale ambao wanakupinga. Wanaotaka kukusaidia na wale wanaokupinga. Maono yanafanya kazi. Yule anayekupinga usimchukie, anazidi kukusukumiza kusudi wewe uendelee mbele. Ikiwa utachukia kwa sababu ya mtu amepinga maono yako, basi wewe hutafikia kwenye hatima ya maono mazuri. Hakuna maono utakayoweza kukamilisha wewe peke yako. Kwa mfano, wewe ni mwalimu, huna wanafunzi, utakamilisheje maono? Wewe ni mchungaji, unataka uhubiri, utahubirije bila watu? Watu unaowashuhudia wana uwezo wa kutengeneza mazingira yako. Wawe wa aina yoyote, wawe wazuri, wawe wabaya, wana uwezo wa kutengeneza mazingira yako. Halafu mazingira yako yana uwezo wa kutengeneza uwezo wa akili yako. Akili inatengenezwa na uwezo wa maono ya watu. Ukimpata mtu akikupinga katika maono yako, usikasirike. Yawezekana akawa ni mbaya, lakini kwa namna moja au nyingine anakupa akili na ufahamu wa kuzidi wewe kutafuta na kutafakari. Usije ukachukia. Wanasema atachura ukimpiga teke umemwongezea mwendo, si ndio? Umemwongezea mwendo. Elewa kwamba kila kitu kipo kwa ajili yako. Wengine wameachana na maono yao, wameona uvivu kuyafuatilia yale maono yao. Nimesema maono yana shuruba kali sana, kwa sababu yule mtu mwingine asiyejua anaweza akasema labda ananidharau au anasema hapana. Usipopata msukumo, hata shetani alitusukuma tukapata shida tukaja. Kumbe yeye alikuwa hajui kwamba sisi tunakwenda kuponyeka. Yeye alijua kwamba ninakwenda kuangamiza, kumbe tunakwenda kuinuliwa. Leo wewe ulikuwa unajua kwamba siku moja utakuja kuwa mtumishi wa Mungu? Ulijua? Uliwaza? Hata ndugu na jamaa wote walikuoneje? Ulivyoanza kuokoka akasema msanii tutamuona tu. Tutamuona msanii, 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 msanii. Wanakuja kusikia mchungaji bwana. Ala, mchungaji yule msanii. Tena akisimama nakwambia kama ndio kwenye zoni au kwenye nini, ya nakwambia ana hekima, ana maarifa, ana maneno mazuri. Walikubeza, kumbe Mungu amekuheshimu.
Alijua kwamba una maono makubwa ndani yako. Alijua kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Kuna mtu mwingine nikiongea hivi anasema mbona mimi sina hela? Sasa hayo maono anasema mimi yananihusu nini? Sisemei hela, nazungumzia maono. Maono ni zaidi ya pesa, ni zaidi ya mali, ni zaidi ya kitu kingine chochote kile unachokijua wewe, ni zaidi. Una kitu kikubwa sana binafsi. Sasa tuko wangapi hapa? Tukienda kuambukiza na watu wengine tutakuwa wangapi? Unajua Mungu mara nyingine anatenda akishawishika, akiona kwamba watu wanaoniamini ni wengi, anakwenda kutenda mambo makubwa. Nimekwambia mkini kazini kwako ukawa na vurugu, kwenye biashara yako ukawa na vurugu, kwenye ile nyumba hawakuelewi wewe ni nani, wanakuona kama wewe ni mtu ambaye wa ajabu, sijui kama msanii au msaliti au nini, lakini nataka nikwambie yale ndio maono. Nimesema maono ni gharama kubwa sana. Kama hujajua unaweza hata kuyakimbia. Lazima utumie, uwe king'ang'anizi ili kufikisha maono yako. Uwe king'ang'ania maono yako, kwa sababu unapokuwa unaanza kuona maono, ng'ang'ania maono yako. Unapoanza kuona maono na kuyang'ang'ania, ndani yake kunakuwa kuna talanta kubwa sana. Talanta kubwa sana. Mara nyingine wanaweza kukukatisha tamaa, akakwambia mbona uponi, unaenda kanisani kule, mbona uponi, kila siku tatizo lako lipo tu, kumbe tatizo lako lipo. Kumbe lile tatizo Yesu ameliachilia makusudi, kusudi wewe uje uwe kuwa mwalimu wa watu wengine, kwa labda wewe ndio mwinjilisti kwenda kuwaeleza watu wengine kwamba jamani, mimi nilikuwa hivi na hivi, nilikuwa na tatizo hivi na hili, lakini namshukuru Mungu ameniwezesha. Siku moja hutakuja kuamini. Kuna mtu mmoja alikuwa na tatizo kazini kwake. Kila siku akienda kazini wanamlaumu, wewe uwezi, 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 uwezi. Lakini tulikuwa tunamwambia kwamba unaweza. Watu wanaona maono yako, sio mtu wa kawaida. Niulize swali, hivi nani alijua Mama Samia siku moja angekuwa rais? Hata mwenda zake mwenyewe aliwahi kuwaza siku moja kwamba yule angekuwa rais? Aliwahi kuwaza? Ndivyo hata watu wanaokuona hawakufikirii katika maono yako. Ndio maana nimekwambia leo, beba mzigo huo wa kutambua kwamba mimi leo nakwenda kufunguliwa kwenye maono yangu. Nakwenda kufunguliwa kwenye maono yangu. Umesoma hujasoma, unakwenda kufunguliwa kwenye maono yako. Unajua hujui, unakwenda kufunguliwa kwenye maono yako. Ni mjuzi sio mjuzi, unakwenda kufunguliwa kwenye maono yako. Ni mgonjwa sio mgonjwa, unakwenda kufunguliwa kwenye maono yako. Leo kafunguliwa.